Anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 8 anasema, maana neema ya Mungu aliyopewa makanisa ya Makedonia. Utoaji sio fedha, Mungu akupe neema yake.
Amen.
Watu wanazo fedha lakini hajapewa neema. Utoaji sio mali alionayo, neema.
Amen.
Biblia inaandika neema katika sehemu kuu mbili. Yohana sura ya kwanza, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 16. Maana katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Neema ya kwanza ya kuokoka, Waefeso sura ya 2 mstari wa 9, mpaka ukabidhi maisha yako kwa Yesu. Inasema maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani kutokana na matendo yenu, ni kipawa cha Mungu. Mtu yoyote asije akajisifu. Hata waliokoka wakati mwingine wanakata tamaa juu ya kutoa fedha, juu ya kumtolea Mungu, wanakata tamaa. Mara nyingi walokole kazi yetu sisi maombi tu. Bwana niwezeshe, Bwana niinue. Fungua mkono mara nyingi wa sisi walokole. Tumekinga ngumi kama Tyson na 200. Amen. Sadaka zetu, bahasha zetu, sikana kwamba hatuna hela. Hii neema ya sehemu ya pili. Neema ya kwanza ya kuokoka, haleluya. Neema ya sehemu ya pili, amen, ya kutuwezesha uwezo wa kimbingu wa kutembea kwenye dunia hii ya madeni, dunia hii ya makwazo na magonjwa, dunia hii ya umaskini, dunia hii ya mafarakano. Tunahitaji neema ya Mungu peke yake. Dunia hii ya kodi ya nyumba. Hakuna kitu kigumu kama kodi ya nyumba. Unaweza ukamwamkia baba mwenye nyumba usingizini, shikamoo. Kodi iko pale pale. Shikamoo.